Ndoto. Ni ndoto gani? Ukiamka asubuhi umechoka. Eh?
Ndio.
Unaweza ukaongea kwa nguvu, wewe ni mgeni.
Hapana.
Unaweza ukaongea kwa nguvu.
Ndio.
Ukiamka asubuhi umechoka na kuna wakati unakuwa na hasira nyingi.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ni kweli.
Unafanya nini?
Nilikuwa nitakiwa mwaka huu niwe chuo kikuu, lakini nimeshindwa kwenda, inabidi niende mwezi wa 11 sasa.
Ulikuwa uwe chuo kikuu ukashindwa.
Ndio.
Na sio mara ya kwanza kuanza kushindwa. Hii hali ya kushindwa imetokea kwako kwa miaka, imekuwa ikijirudia.
Ni kweli. Kweli.
Kumbuka hata ulipomaliza primary ili uende sekondari pia uliyumba.
Ni kweli. Sana.
Eh?
Ilibaki nusu niache kabisa shule.
Ulikuwa uache shule, ulikaa. Mambo yalikataa kabisa.
Ni kweli.
Yakaja mbali, sababu kuna watu wengi waliahidi.
Ni kweli.
Mmoja aliyeahidi sana alikuwa ni mjomba.
Ni kweli.
Ha? Pepo, unachukia unabii? Unachukia unabii? Inakuumiza? Inawaumiza eh? Oh, ona yule anaungua. Unajua unapotamka unabii lazima mapepo yaungue. Kwa sababu unaongea maneno ya ulimwengu wa roho. Na maneno ya ulimwengu wa roho hayachangamani, hayaungani na ya giza. Kwa hiyo miale ya moto lazima iwake tu. Nasema miale ya moto lazima iwake. Wewe unabii unakuchoma eh? Unakuchoma sana. Oh. Simama. Simama. Simama juu. Haraka kijeshi. Hapa ni amri. Unakuchoma eh? Unakuchoma sana. Tulia, unaongea mbele ya nabii. Unachoma. Eh? Unakuchoma sana eh? Hao niwaambie nyinyi mapepo mko wangapi kwake? Mko 6.
Hapana.
Na nitaongea yote leo. Mko 6. Mko ndani 6, si ndio? Na mmekamata maisha yake, si ndio? Na kiongozi wenu mimi ndo nitasema leo.
Hatusemi, hatusemi.
Mimi nitatamka kila kitu.
Hatusemi.
Na kiongozi wenu ni wa kike.
Hatusemi. Tumekatazwa, hatusemi.
Mnaungua ni mbona unafanya nini? Naunguza. Nawaunguza. Nimekuwa moto. Nimekuwa moto eh? Shh, unapiga kelele. Ona wastaarabu wamekaa. Geuka hivi, angalia kule. Ona wastaarabu walivyokaa. Unawapigia kelele na kuzimu kwako huko. Kwa hiyo tulia, ungue taratibu. Taratibu ungue. Wasumbue. Wasumbue, sisi ni wastaarabu tumekuja kwa Yesu. Sema mapepo yote muondoke kwangu.
Pepo yote muondoke.
Mimi niko kwa Yesu.
Mimi niko kwa Yesu.
Hapa tumekaa wastaarabu katika Bwana.
Hapa tumekaa wastaarabu katika Bwana.
Mshike mkono binti, mwambie anyuke. Nyanyu binti, uko huru ukakae. Kaa na wastaarabu wenzako sasa. Nenda ukakae. Na wewe pia. Na wewe pia. Eh? Unaungua? Utaki unabii? Unabii unakufanyaje?
Unanichoma.
Unabii unakuchoma.
Ndio.
Naweza nikaprophesy kwa watu leo. Kama unabii unachoma mapepo, basi leo chomeke. Acha leo yachomeke. Kuna mtu anapokea. Nasipokea ajira. Unajua unabii unaposema upokea ajira na kuna nyamkera alizuia ajira yanaungua. Ndio maana analia pale. Kwa sababu najua unabii utakapotamkwa yatateketea. Nasema kila kifungo kilichokufunga katika ulimwengu wa roho, yale yanayojiita wakuu wa giza, waondoke wakuachie. Hapa hapo ulipokaa, waondoke sasa hivi wakuachie. Waondoke na waganga wao wakuachie. Haya, kiti fanyo kazi, uwe moto sasa hivi. Aliyefungiwa asiajiriwe. Hebu tuone nguvu ya unabii leo kupitia jina la Yesu. Aliyefungiwa asipate kazi yoyote. Kiti waka moto alipokaa hapo sasa hivi ijulikane.
Aliyefungiwa asifanye kazi yote. Kiti waka moto sasa hivi hapo alipokaa. Kiti waka tu moto. Waka moto. Waka moto. Kuna watu ambao walisemewa hatafanya kazi yote. Tuna leo tuwatambue waanze kazi. Tuwatambue hapo waanze kazi. Wamekunenea kwamba hautaajiriwa. Wamekunenea hautaajiriwa. Kiti ripuka tu. Kiti ripuka tu alipokaa hapo. Sasa hivi kazi yake inamsubiri. Malaika wa kazi amesimama mlangoni. Anasubiri watu wapokee ajira. Wewe ambaye wamekutamkia hautaajiriwa, kiti ripuka kwa moto sasa hivi. Tumtambue hapo. Wamesema hautaajiriwa, wamesema hautafanya kazi, wamesema hautapata kazi, hautapokea mishahara, hautapata maendeleo, hautafanikiwa. Agiza kwa jina la Yesu. Hapo ulipokaa, nguvu ya Mungu ipite. Nguvu ya Mungu ipite. Kuna
Hatutaki.
baba mmoja. Huu ni mwaka wa 10. Huu ni mwaka wa 10 na tangatanga tu. Wamekutajia kwamba utafanikiwa. Sasa unafanikiwa. Sasa unafanikiwa. Sasa unafanikiwa. Kuna mama una mtoto mmoja. Wamekutajia hutafanikiwa. Sasa unafanikiwa. Sasa unafanikiwa. Sasa unafanikiwa. Mwingine mtoto wako jina lake linaanza na A. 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 Mafanikio lazima atokee kwako. Mafanikio lazima atokee kwako sasa. Lazima atokee kwako sasa. Kwa jina la Yesu. Kuna mwingine uko hapa, tumbo linajaa gesi. Hata sasa hivi hapa limejaa. Hata sasa hivi hapa limejaa. Walikutajia kwamba hautakaa ufanikiwe chochote. Na wewe hapo ulipo kwenye mafanikio yanaachiliwa kwako.
Mama, uliniacha sasa zako.
Mafanikio yanaachiliwa kwako.
Wamenitesa.
Yanaachiliwa kwako.
Mama.
Upande wa kule nyuma. Upande wa kule nyuma kuna mtu uko umelala usiku, wanakuchukua kwa njia ya ndoto. Huu ni mwaka wa 5. Huna chochote unachoingiza. Hata kazi unayofanya imeharibika. Hata kazi unayofanya imeharibika. Na wewe pia unafunguliwa sasa. Nasema unafunguliwa sasa. Unafunguliwa kwa jina la Yesu. Ni roho gani iliyokaa kwenye familia yenu? Nini kila mmoja kwenye familia yenu sasa muelewani? Sasa muelewani. Kwa nini? Kaka yako anaumwa. Kaka yako anaumwa na muelewani kwenye familia. Roho ya mafarakano kuanzia leo itoweke. Nasema roho ya mafarakano kuanzia leo itoweke. Itoweke kwa jina la Yesu. Binti, shika tumbo. Wanaondoka tayari waliokaa kwako. Fungasheni muondoke, mwachie binti. Fungasheni haraka. Haraka, it's time to go. It's time to go. Ondokeni. Ondokeni kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka juu yake. Ondokeni. Binti, wamekwambiaje hospitalini?
Nilienda kufanya ultrasound wakaniambia kwenye placenta kuna vitobotobo.
Wakasema kwa nguvu.
Nimefanya ultrasound wakaniambia kwenye placenta kuna vitobotobo vimeonekana.
Wakashaurije?
Wameniambia lakini havina shida sana.
Havina shida.
Ndio.
Kwa hiyo wamekwambia lini unajifungua?
Tarehe 4.
Tarehe ngapi?
Tarehe 4.
Tarehe 4.
Ndio.
Ndio mtoto wako wa kwanza.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Wacha! Wakwake ulitunyima na wewe unamta. Wacha! Wacha!
Kwa hiyo mtoto unayemtegemea kwanza
Ndio.
kwenye familia hapa pametokea hali ya mgongano. Na hapa huyo mtafutieni aje muda fulani hapa, huyo afunguliwe, kuna kazi naona mbele yake. Hali ya mgongano kuanzia kipindi ulipopata mtoto. Nataka tuweke mambo sawa leo ili upate kibali na mambo yaende sawa. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia sasa kibali kianze kuja kwako na mafanikio yaanze kuonekana.
Amina.
Hebu mpatie maji. Haya maji kunywa taratibu. Wewe unatupigia kelele. Mdomo! Kimya. Tulia, kimya. Wewe uone watu wamekaa wastaarabu hapo unawapigia kelele. Umetokea wapi wewe pepo? Umetokea wapi? Umetokea wapi? Wapi? Jibu haraka, umetokea wapi? Umetokea wapi? Umemtesa kwa muda gani? Kwa muda gani umemtesa? Mko ngapi? Mko ngapi? Nyosha mikono juu taje. Mko 8. Mmemtesa kwa muda gani? Kwa miaka mingapi mmemtesa? Miaka 10. Sasa nawamaliza. Sasa hivi amka tena. Kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, go! Msimamishe, yuko huru. Msimamishe, mlete hapa. Haya maji kunywe kidogo kidogo. Kunywe kidogo kidogo. Najifungua kama binti wa Kiebrania. Binti, Yesu amekuponya. Nenda. Kama binti wa Kiebrania, sawa?
Amen.
Hongera, hongera. Na wewe pia shika tumbo. Wamesema makadirio ni lini?
Tarehe 4.
Tarehe 8.
Tarehe 4.
Tarehe 4. Na wewe tarehe ngapi?
Ndio.
4. Inabidi ni search kitu. Sidhani kama ni kweli. Hebu simama nifanye searching. Mtakwaje 4 wote? Mzee yuko wapi? Yuko Kenya. Ulimfuata huko, yeye ndiye alikufuata huko?
Yeye ndo alinifuata huko. Yeye alinifuata huko.
Alikufuata huko.
Ndio. Yaani ni Mtanzania lakini sasa hivi yupo Kenya.
Yuko kule kikazi.
Ndio.
Anafanya kazi.
Ndio.
Hii ni kazi ya pili.
Ndio. Ndio.
Sasa ongea hata kama hata mtoto kula afurahi. Hii ni kazi ya pili.
Ndio. Ndio.
Maana naona ya kwanza ilileta maneno.
Ndio. Ndio.
Ndio akapata ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo una confirm kwamba hii ni kazi yake ya pili.
Ndio.
Aha. Tarehe 8. Kwa mimi lakini sio daktari, mimi nabii. Kwa hiyo na wangu kama nabii. Hizi tarehe haziendi sawa sawa kwa mujibu wa kalenda ilivyokuwa. Kwa sababu kumbuka tukio hili lilifanyika wakati ambapo baada tu ya msiba fulani kuna jambo lilitokea. Ilikuwa ni swala kama la msiba.
Ndio. Ndio.
Ongea kwa nguvu basi.
Ndio.
Mimi pia utanifanya na mimi niogope sana nianze ku kama ukweli wewe ni mama mtarajiwa mtoto utakuwa strong.
Amina.
Wakina mama sema strong. Unajua wakina mama tunawategemea sana. Kwa sababu nyinyi ndio tunaona furaha mkiwepo duniani.
Ndio maana malaika alimtafuta Mariamu, sio Yusufu kwanza. Kwa sababu mnajua mambo mengi sana kwetu tunapozaliwa. Ndio maana Maria alikuwa kama nani? Sasa ndio maana huyu pia hapa yupo, tunamwambia leo, amina. Wakina mama mpo? Sema mimi ni strong.
Mimi ni strong.
Unajua mama anaanza kulea mtoto kuanzia anapolia nge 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 mpaka, ndio maana hata ukipata shida mbeleni unasikia mama. Nani msia anasema baba? Kwa baba msichukie, hata mimi pia ni baba. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo nataka uwe strong. Sawa eh?
Ndio.
Nimesema huyu Kenya sawa, ni kazi ya pili.
Ndio, ni kazi ya pili.
Kazi ya pili.
Ndio.
Ya kwanza haikuwa na majibu mazuri. Tarehe hizi nikiangalia changanya. Ukawa umechoka kaa mama, maana naona umechoka.
Hapana.
Ukichoka kaa urelax. Tunajua hapo hauko mmoja. Changanya kidogo. Kwa sababu nikiona tukio
Ndio.
hili tukio kwanza lilikuwa lifanyike weekend likaharibika. Kuna mambo ya msiba fulani. Unaweza ukakumbuka msiba?
Ndio. Ndio.
Unaikumbuka?
Ndio.
Baada ya tukio ya msiba ndio haya mambo yalifanyika.
Ndio.
Ni kweli au uongo? Hapa na nyosha kwenye unabii.
Ni kweli.
Una hakika?
Ndio.
Na kusingizia?
Hapana.
Sikusingizii. Sasa hii tukio nikinyosha niunganishe hizi wiki na siku na miezi. Ni kweli mwezi unaofuata ambao ni watatu, sawa?
Ndio.
Lakini sio nne. Sio nini?
Sio
Nne. Iko mbele kidogo. Iko mbele kidogo. Tena siku hiyo ambapo iko mbele kidogo kutatokea na mvua. Itaanza mvua usiku. Kwa sababu hata kipindi hicho baada ya msiba pia kulikuwa kuna kamvua. Sema nabii to unabii. Lazima tusijue mtoto anayetaka Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mbele kidogo. Ni mbele kidogo.
kidogo.
Tarehe sawa utasikia hali fulani ya kuchomwa chomwa, lakini sio siku kamili. Yenyewe iko mbele kidogo. Iko mbele kidogo. Sawa.
Sawa.
Na wewe pia hivyo hivyo, ila wewe pia tatizo huyo mtu alikuwa safiri. Alikuwa ameenda kama kakozi.
Ndio.
Ni uongo?
Kweli.
Kozi la jeshi, jeshi hivi kama mwanajeshi.
Ndio. Ndio.
Ni nani?
Ni mume wangu.
Ni mume wako. Nani? Ni mwanajeshi au sio mwanajeshi?
Mwanajeshi.
Alienda kozi, si ndio? Aliporudi ndio small small. Kwa hiyo ukipiga tarehe hiyo na wewe pia haianguki nne, inaenda mbele. Kwa kama zote nne zimegoma hapa. Madaktari wasinichukie, mimi naongea kiunabii. Ila kuanzia nne maandalizi. Kama vinguo vya mtoto anza kuandaa vidogo vidogo vile visoksi uweke pembeni sasa, kwa sababu mambo yanafanya nini?
Karibia.
Yanakaribia. Kama majirani unaoanza kuongea nao vizuri, ili kwa sababu ndio wataka kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sema pokea kwa jina la Yesu. Kama mwingine pia anategemea tusimame, maana yake naenda kuwabariki. Leta maji, leta maji kwa ajili ya huyo. Kuna mwingine anategemea mtoto. Mama Katumbo wote wasimame.
Shalom.
Shalom.
Unaweza kutuambia unabii wako kwa kupitia mtumishi Nabii Baraka? Hebu unaweza kutuambia nini alichokisema na uhalisia wa vitu alivyoviongea ni vikweli kuhusu wewe kwenye maisha yako?
Alivyovisema nabii vyote ni vya kweli, kwa sababu ni kweli shule ya msingi nilipomaliza la saba nilifaulu, lakini nilifika form 1 nusu niache shule kwa sababu vitu vilikuwa yani hamna hata ada, hamna kitu, kila kitu kilikuwa kinayumba. Nikienda hivi naambiwa bado, nikienda hivi, lakini dakika za mwisho nikapata hata uniform, ikabidi niende hata shule, lakini nikapokelewa.
Tuambie kwa kupitia hizo changamoto ambayo nabii amekutamkia maneno, sasa hivi uko wapi? Unaweza kumweleza mtu ambaye anatutazama ili aelewe, je, unabii alioutoa mtumishi ni unaendana na uhalisia wa maisha yako?
Alinitamkia nabii, lakini changamoto nyingi sana nilipitia. Hata nilipofika form 3 nilipitia changamoto kubwa sana, form 4 pia ilibaki nusu nisisajiliwe, lakini hadi sasa hivi hapa nilipofikia namshukuru Mungu sana kwa kuwa amenivusha mambo mengi, na namshukuru sana nabii kwa kunionekania pia. Naamini nitafanikiwa na nitafika mbali zaidi hapa.
Mshauri mtu mmoja ambaye naye anapitia changamoto kama ya ada, fedha za shule, usafiri, malazi. Hebu mwambie mtu mmoja naye ambaye anapitia changamoto kama ya kwako, mshauri kuhusu habari za moto wa ulao
Nashauri kuwa mtu yeyote anayepitia changamoto asikate tamaa, ipo siku na yeye atafanikiwa, kwa sababu hamna aliyepangiwa nini mapito, lakini ni sehemu tu katika maisha, ila yapo mafanikio makubwa sana. Asikate tamaa, yapo yaliyopangiwa juu yake.
na muamini Mungu.
Amwamini Mungu pia na imani yake pia aisimamie.
Amen.
Amina.
Biashara kubwa.
Amen.
Kwa hiyo hongera, hongera, naona neema. Huyu hapa lazima anaona mlango wa kazi. Hebu leta chumvi. Sogea hapa. Weka mkono wako. Mwisho wa mapito yako. Mikono hiyo unaenda kuanza kazi kubwa ya heshima kuanzia sasa. Kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema kazi kubwa ya heshima kuanzia sasa. Sema kuanzia sasa. Nyosheni mikono yake. Maneno yenu tamka inakuwa ni sheria. Inakuwa ni sheria. Kila mmoja tamka kazi kubwa yenye heshima katika jina la Yesu. Sema pokea. Rudia tena, sema pokea. Rudia tena, sema pokea. Sema pokea kwa jina la Yesu. Sema pokea kwa jina la Yesu. Sema tena pokea kwa jina la Yesu. Sema kazi kubwa ya heshima pokea kwa jina la Yesu. Sema vifungo vyote toweka. Sema vifungo vyote toweka. Sema toweka kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.